Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al Kahf. Katika aya ya 50 tumesoma masala ya Mwenyezi Mungu kumwamrisha malaika na Iblis wamsujudie Adam baada ya kumuumba Adam. Kwa kauli aya 50, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinn fafasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Amri hii ya Mwenyezi Mungu kuambia malaika na wenye kuishi huko pamoja na malaika Iblis, majini walikuwa wakiishi huko. Mwenyezi Mungu ameumba majini kwa moto na ameumba malaika kwa nur na binadamu kwa udongo, na kila mmoja ana characteristics zake na uwezo fulani wa kitabia katika maisha yao, isipokuwa tu majini na Iblis, yani pamoja na malaika walikuwa wakiishi pamoja. Na amri ya kumtii binadamu kwa kuambiwa baba binadamu naye Adam alayhi salam asujudiwe, hii sujud haijawa sujud ya ibada, ilikuwa ni sujud ya ta'dhim au tuseme takrim au tuseme sujud tahiyya, kama ni maamkizi kwa binadamu, kiumbe kipya kinakuja katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba. Ikawa tofauti baina malaika kama tulivyosema jana na majini ni kwamba majini hawakalifishwi kama wanavyokalifishwa malaika ataa moja kwa moja, wao na amri, anao uwezo wa kukataa na kufuata, kutii na kuasi kama binadamu. Kapewa dhamana kuendesha ardhi hii, lakini pia nakaonyeshwa njia afuate, akaachiwa jambo hili kwa akili aliyopewa, kuwa akipenda hivi au hivi afanye mwenyewe. Akipenda kutii atapata jaza yake nzuri, akipenda kuasi mwenyewe hiari yake, asubiri adhabu yake. Kwa hivyo ilikuwa sujudi hii sio sujudi ya ibada, kama mfano wakati Nabii Yusuf alayhi salam, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, kwamba ile sujida ilikuwa kama ni tashrif, heshima pia, sio sujudi ya ibada, isipokuwa tu kwa hikma Mwenyezi Mungu amezuia hii sijda isiendelee kumsujudia binadamu kabisa, binadamu kumsujudia binadamu mwenziwe. Taib. Na tumesema kwamba fasajadu ila iblisa, na iblisa kana min aljini, alikuwa miongoni mwa majini, sio miongoni mwa malaika. Na hii ndio inatufafanushia, inafafanua baina ya kwamba jini na maiblis ni wale wenye kuasi katika majini, ni kiumbe tofauti na malaika, kama zilivyokuja katika aya nyingine, khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa al-janna min marijin min nar, kutokana na moto. Fafasaka an amri rabbi, amepinga, amevunja amri, amekufuru amri ya Mola wake. Na kufuru hapa bimaana amekataa. Indama rafadha sujud, alipokataa kusujudu, imekuwa hapa fisq, imetokezea fisq. Na fisq bimaana hapa kuasi, na fisq an amri rabbih bimaana fakafara, amekufuru amri ya Mola wake. Na fisq aamu min al-kufr, Fisq, mwenye kuasi, mwenye kukufuru, anayemwabudu Mwenyezi Mungu akaenda kinyume na maamrisho ya Allah tu na asiyekufuru, wote wanaweza kuwa fasik mtu. Na fasik yani ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Taa kutoka kukubwa ni kukataa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kusema kwamba hakuna Mungu, na yote katika fiski. Fafasaka an amri rabbi, yani fakafara biamrihi, biamri rabbi, akavunja amri ya Mola wake. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anaposema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, hivyo nyinyi mnajichukulia huyu Iblis dhurriyatahu Iblis tattakhidhunahu huwa Iblis wa dhurriyatahu, na kizazi chake mnafanya kwamba nini, auliya wako karibu na nyinyi zaidi, ndo walinzi wenu, ndo mnawapenda, ndo mnawasikiliza, ndo mnawatii. Min duni, mkaniacha mimi badala yangu. Wahum lakum adu, na ilhali wao kwenye nyie ni maadui. Hii kama lilinkari wa taajub, vipi mnaweza kuchukua kiumbe kama huyu mkamfanya kama ndo Mungu wenu na mkaniacha mimi? Huyu alikuwa miongoni mwa jini, kharaja an taati llah, rafadha sujud li abik, amekataa kumsujudia babako ya binadamu, babako Adam kakataa. Uadui wake ni dhahir, unajulikana, chuki yake na hikdi yake na hasada yake yote inajulikana kwenu. Kumuasi Mwenyezi Mungu mnajua, mnafahamu sana. Na hii na fiski pia, fafasaka an amri rabbi, ilikuwa ni fasik Iblis, halafu kamfuata. Kefa mnaridhika badala ya Mwenyezi Mungu mkamfanya huyu ndio auliya hukum. Kwa maana alafu akasema nini? Bisa lidhalimina badala, ni mbaya kabisa kwa madhalimu kufanya mbadala badala ya Mwenyezi Mungu akamwabudu Iblis. Naam. Na kule tuliposoma katika sura Yasin, inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun. Kaeni pembeni, jitengeni, msikae pamoja na waumini. Waumini wako katika starehe yenyewe, moto na kusubirini. Wamtazu ayyuha. Halafu nini nasema haya? Alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Sijakuweka ahadi baina yangu mimi na nyinyi kwamba msimwabudu adui, kwa wazi kabisa mubin. Wa anibuduni, na mniabudu mimi. Havipi kuniabudu mimi? Hadha siratu mustaqim yangu. Nimekuambia walaqad adalla minkum jibillan kathira, umma baada umma waliopita zamani wamewapoteza wengi, na ninakupeni nasaha na kukonyeni, mwacheni na nyinyi mko tu, mko na Ibilisi, mko tunaye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametoa yani maelezo ya kutosha kuwaonya binadamu wawe mbali na Ibilisi. Bisa lidhalimina badala. Na kauli hii inakuja 51 sasa, ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudhillina aduda. Ma ashhadtuhum, sikuwashuhudisha. Na aghlabu dhanna ni kwamba hum inarudi kwa Iblis ambayo ndo anakupotezeni, akakwambieni binadamu kwa kwa nini akafanya hivyo, akapoteza wazee wenu na wazee wenu, na nyinyi mmeendelea kupotea. Ikiwa kusudio ni mabilisi, kwa sababu kisa kinaendelea kuhusu dhamiri hapa ya yule aliyetajwa kabla ni Iblis na dhuriyata na dhuriyatuhu, na vizazi vyake. Ikiwa ya Muhammad hawa makafiri washirikina wa Maka hawataki kufuata na wakaona kwamba miungu wanayofuata ni bora na kwamba hakuna Mungu anamwabudu si Mungu si chochote, wala hakuna kiama wala nini. Haya, ikiwa hawa kusudio kwamba makufaru Maka, mushiriki Maka Ma ashhadtuhum, sijawashuhudisha hao makafiri wanaokupinga wasitaki kufuata hayo tulokushushia, wahi tulokuteremshia, ikiwa ni hawa. Lakini zaidi maana ina uzito zaidi kwenye hao Iblisi na dhuri yake. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardh, sikuwashuhudishia kuumbwa kwa mbingu na kuumbwa kwa ardhi. Wala khalqa anfusihim, wala pia sijawashuhudisha namna gani kuwaumba wao. Mbingu ilivyoiumba na ardhi wao hawapo bado, sijaumba. Nimekuja kuwaumba wao hawapo duniani, hata wakaja duniani. Na itakuwaje wakajua habari za mbingu na ardhi, au habari ya wao wameumbwa vipi, au kwamba binadamu kaumbwa vipi? Kwa hivyo hayo yote hawajui. Sijashuhudisha kwa sababu mimi sitaki msaada wao. Sina haja mtu aje shahidi, aje kuona tizama alafu apate kunitetea mimi. Singojee kutetewa mimi. Kila kitu changu, alamati za utukufu wangu na uungu wangu kwa wazi. Sihitaji la ibilisi wala jini wala shetani wala binadamu wala kiumbe yote awe ndiye akuja kuthibitisha uungu wangu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanasema mimi sikuwashuhudishia, sijawaacha waje waone ili wawe mashahidi wangu, khalqa samawati wal ardi, kuumbwa kwa mbingu ardhi, wala khalqa anfusihim, wala kuwaumba wao nafsi zao. Sijaonesha vipi na gani meumba, hata wakawa na maneno ya kusema Mungu ametumba hivi na hivi na hivi. Hakuna atakayeeleza kwa vilivyo hasa na kwa haki vipi kaumbwa binadamu, vipi kaumbwa jini, vipi kimeumbwa kila kilichokuwepo katika maumbile yote isipokuwa mwenyewe muumbaji tu subhanahu wa ta'ala, na ameyabainisha yote katika kitabu chake. Kwa hivyo hahitaji maelezo yote mengine isipokuwa kutokana na Qur'an. Wala khalqa anfusihim, na kwa sababu yote atakayesema neno kinyume na yale yaliyoelezwa katika Qur'ani, basi amejisemea kwa maneno yake mwenyewe na kutaka kupoteza watu. Ndio kwa maana akasema wama kuntu muttakhidha almudhillina adhuda, wama kuntu muttakhidha almudhillina adhuda, wala sio mimi wa kuchukua hawapoteza watu hawa almudhillina, wenye kuwatia watu katika dhalal. Wama kuntu muttakhidha almudhillina, wapotezao sijawafanya kwamba wao ni adhuda, na adhuda ni wasaidizi wangu. Na sehemu hii ya mkono kuanzia kifundo mpaka juu kwenye bega, hii inaitwa adhud katika mwili. Na kutumika taabiri hii mara nyingi kwamba nini, biyadil aun, mkono kusaidia. Kwa hivyo wanatumia sana hii adhuda bimaana nini, msaidizi. Na katika Qurani imekuja kule katika adhuda bimaana muawin au musaid au musanid, sanashuddu adhudaka bi akhik. Tunaposoma katika Qasas aya 35, tutakutia nguvu ya Musa kwa ndugu yako Harun. Aliosema huwa afsahu lisana minni, mdomo wake una fasaha zaidi. Mtu ukienda naye mtu ambaye kuna msemaji mwenye kutoa maneno uzuri kwa fasaha na lugha nzuri, anavutia katika jalsa wanapozungumza na rais kwa iqna, kuwafanya watu wakubali kile wanachoelezea. Kwa hiyo kaambia Haruna akhi ushdud bihi azri, ya Rab, Harun ni kakangu, nitie nguvu kwa kuniletea kama ni awe msaidizi wangu, washiriku fi amri, namshirikisha katika jambo langu. Mwenyezi Mungu akamwambia qad utita su'laka ya Musa, tumekupa ile ombi lako, tumekutekelezea. Kwa hivyo huyo ni adud aliyetaka msaidizi, na Mwenyezi Mungu akamjalia Harun kwa msaidizi wake Musa. Lakini Mwenyezi Mungu asema mimi sijataka msaidizi yote, halinishindi jambo lote kufanya jambo langu, inama akitaka Mwenyezi Mungu an yakula lahu kun fayakun, akijambia kuwa tu hapo hapo linakuwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatu onyo kali hapa kwa yoyote atakayesema kinyume yaliyokuwemo katika Qur'ani kuhusu kuumbwa kwa binadamu, kuhusu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Kuna aya chungu nzima zimeelezea kwamba samawati wa ardha kanat ratqan fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Ziko mbingu na ardhi zote ziko pamoja, Tukazigawanya gawanya, tukajalia asili ya kila kitu ni kutokana nini? Kutokana na maji. Na ardhi mwanzo aliomba ilikuwa hiya dukhan, katika mfumo wa moshi. Na hayo yote science kidogo kidogo inakuja kubelieve haya mambo na mengi mengineyo. Tumemuumba binadamu kutokana na turabi, thumma min nutfa, thumma nini, thumma haya yote maelezo aliyosema Mwenyezi Mungu ni ya kweli na ya haki, kwa sababu hakuna ukweli mwingine ila huu. Kwa hivyo yote atakayesema kinyume na yale yaliyokuja katika Qurani, basi akapotea, katoka nje kabisa. Ni maneno asasan kutokana na mashetani wakiwachochea chochea na kuwapa fikra za uongo ili kuwapoteza watu wapate kuingia motoni pamoja na wao. Wama kuntu mutakhidha almudhillina aduda, sio mimi wa kuchukua hao wapoteza watu. Mudhillina kazi yao kudhillu watu, kuwapoteza watu, kama akawa ndio wasaidizi wangu. Naam. Tuendelee aya ngapi sasa hivi? Ya 52 eh? Naam. Wa yawma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum fad'awhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa. Wa yawma, na siku. Na ukija nyuma huku unaona wa yauma na siku ipi hiyo? Siku ya Kiyama eh? Wa yauma nusayiru aljibala, hii ni siku ya nini? Ya mlipuko mkubwa, na hii siku ya kusimamisha. Na masuala yanaulizwa haya, wako wapi walikuwa wakiabudu mashetani, wakiabudu masanamu, wakiabudu nini eh? Wa yauma yaqulu, nani anayesema? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yauma yaqulu nadu shurakai, wapi shurakai? Alladhina za'amtum. Wa yawma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum, unapochanganya eh? Shurakai nadu, waiteni. Mwenyezi Mungu ataambia wale wote washirikina, nadu, waiteni. Waiteni nani? Shurakai, washirika wangu. Shurakai alladhina za'amtum, wale ambao mlikuwa mkijigamba na kusema, mlikuwa mkidai kwamba Mungu ana washirika. Nadu, waiteni shurakai zaamtum. Fada'uhum, wakaita, watawaita siku hiyo, fada'uhum. Tayib, nini result yake? Falam yastajibu lahum, watapowaita lakini hawatawaitikia. Waitikeni na masanamu mwenyewe wametengeneza, hawawezi kusema, hawawezi kunini chochote, kufanya jambo lolote, la havidhuru wala havina manufaa wala havisemi wala havitaharaka. Na tunaona mara ngapi masanamu yanapovunjwa, wakati mwingine havifanyi chochote wala hakitokei chochote kwa sababu ni kitu anachokitengeneza wenyewe. Naam, unakitengeneza mwenyewe, wewe una uwezo mkubwa kuliko hicho ulichokitengeneza. Unakitengeneza mwenyewe, halafu akili yako unaifanya ndogo zaidi kuliko Mwenyezi Mungu alivyoitukuza, ukafanya ukawa unakiabudu kitu ulichokitengeneza kwa mkono wako. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo hapa watawaita, fadauhum falam yastajibu lahum, hawajibu, hawaitikii kabisa. Waja'alna bainahum mawbika, watakawasikii na tutai, hata kama ikibidi ndio viseme basi tungeletea uziwi wasisikie chochote. Na baina yao tutafanya nini? Maubika bimaana muhlika, maangamizi. Baina yao itakuwa nini? Maangamizi tu, hawa na hawa pamoja, wote watatokomeza katika moto. Waraa almujrimuna an-nar, waraa almujrimuna an-nar fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Waraa almujrimuna an-nar fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Na aya hii almujrimun, watu waovu wote waliofanya jarima, jaraim, wakosefu wabaya wanaostahiki moto, wa na raa, waliona Na hizi zote zikiwa biqasdi kuelezea yale yatakayotokezea siku ya Kiyama. Kwa hivyo hata ikiwa katika sigha fi'li al-madhi, katika kitu cha kale, kukusudiwa ni cha mustakbal, siku ya siku. Waraa almujrimuna nar, na waliona moto, lakini nafasiriwa na wataona moto, na pale watapoona moto hawa mujrimuna, hawa watu wabaya waovu ambao wanastahili kwenda motoni. Waraa almujrimuna nara fadhannu, sio fayadhunnu au fayadhunnuna, watadhaa fadhannu, halafu wakadhani. Na kudhani hapa biana faiqanu, wakayaqini, wakawa na yakini, wakayakinisha kwamba hawa moto ule ndio tunakusudia sisi na ndio tutakaoingia motoni. Kwa hivyo wamejua kwamba wanaingia moto ule. Waraa almujrimuna an-nara fadhannu faiqanu annahum muwaqi'uha, annahum, wakuwa wao muwaqi'uha, yani wataingia katika moto ule. Yaqauna fiha, wataingia waqa, kuingia, kutumbukia, kusukumizwa kwenye annahum muwaqi'uha, baada ya kuamshwa na hakika kwamba wataingia moto huo. Walam yajidu anha masrifa, lam yajidu anha ani hadha an-nar, hakuna njia yoyote masrifa ya kukimbia au kutolewa, kuwekwa mbali nao. Sisi naomba dua chungu za Allah masrif anna, Allah masrif anna su, tuepushe, tuweke mbali na nini, na uovu wote. Allah masrif anna su bima shita wa kaifa shita innaka ala ma tasha qadir. Allah masrif anna albala walwaba wasuqma, tuepushe nao, tuweke mbali nao, tuepushe nao. Asrif anna, kuepushwa na kitu hapa. Hapa utaona imetangulia nini? Imetandika an mbele kwanza, walam yajidu anha masrifa. Asrif anna anha masrifa ni maana moja kwamba kuepushwa nayo, hakuna njia yote ya kuepushwa nayo, utaingia tu. Na dhannu yani aiqanu, ameshayakinisha. Na dhanna tumesema moja maana dhanna ndogo, lakini mara nyingi katika Qur'ani adhann inatumika bimaana nini? Aiqan, kuwa na yakini. Naam. Wadhannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa, wakawa na hakika kwamba hakuna njia ya kutoka. Lakini ukitazama neno subhanallah, mara nyingi utakuta neno lina maana zaidi ya moja, baina fatha na kasra inabadilika maana. Subhanallah, qist, qasd na qist, qist al-adl, uadilifu. Wa anna al-qasituna kanu li jahannama hataba, qasituna wao qist uadilifu. Na hapo utaona masrifa, isrif an, kujiepusha nayo. Lakini hapa walaqad sarrafna, hapa neno masrifa na sarrafna, na kila moja na maana yake. Subhanallah, walaqad sarrafna, na kwa hakika tumefanya nini hapa? Anasema walaqad sarrafna fi hadha alquran, na bila shaka tumeelezea kwa urefu watu fi hadha alquran, katika Qurani hii tumeelezea watu katika hii Qurani, min kulli nasi, kuambia watu, min kulli mathal, kwa kila mfano tumepigia. Walaqad sarrafna fi hadha alqurani linnasi min kulli mathal wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Asarrafna, nawana, tumeelezea na kuwarejesha tena na kuwatolea visa na tumevihesabu hisabu mambo chungu zima, habari zote za umma zilizopita na umma zijayo, kuhusu mitume, kuhusu watu wa kheri mbalimbali, habari ya kufa, habari ya kufufuliwa, habari ya maziko, habari ya hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na nani watakaotiwa motoni, watakaoingia peponi, wote haya habari zote tumeeleza na mifano kila mbalimbali, qasas chungu zima tumetoa. Mambo mangapi tumeamrisha, mambo mangapi tumekataza. Hakuna jambo ila Mwenyezi Mungu ameeleza kwa kila analohitajia binadamu katika maisha yake ya kidunia, maisha yake ya kiibada, maisha yote, kila kitu. Hayote tumewambia, tumetoa hukumu mbalimbali ili kuweza ikiwa hukumu baina yao na Mola wao namna gani pa kumtii Mwenyezi Mungu, hukumu baina yao wenyewe kwa wenyewe, bayanu kwa kila jambo, namna vya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Binadamu kapewa kila kitu anachokihitajia katika hichi kitabu. Walaqad sarrafna fi hadha alquran linnas, kwa binadamu, Min kulli mathal, kwa kila mfano wa jambo lote tumewapigia ili waweze kuhidika, kupata hidaya katika Qur'an. Kwa kila kitu tuna uongofu wote unaopata katika kitabu hiki. Lakini wakana linsanu akthara shay'in jadala, isipokuwa tu binadamu. Binadamu, neno ukisema mathal, kila aina mifano chungu zima, min kulli mathal. Lakini ukisema mithli unakusudia kitu kimoja tu, hadha mithli hadha, hadha mithli hadha, hichi na hichi sama mfano wake sasa. Lakini mathal inakuwa nini complicated zaidi, mutarakiba yani sio kwamba kitu simple kimoja kwa kimoja. Mifano ya kila aina katika Qur'ani ipo mathal. Kwa hivyo na amthal, fala tadribu lillahi al-amthal, sipige mifano kila aina jamii yake. Kwa hivyo hapa min kulli mathal, katika mifano yote kila kitu amebainishiwa binadamu, lakini yeye hodari wa kupinga, yeye hodari wa kwenda kinyume, yeye madha kitu akioni basi akiamini, jua kwamba ziko dalili zote. Na huyo ukimwambia wewe basi wewe huna akili, akwambia mimi na akili yangu, mtu mimi mtazimu bwana, naambia akili ziko wapi? Hana jawabu. Sasa hili ndio maana hili unakubali kwamba wewe si mwandazimu, kwamba huna akili unakasirika, kwamba Mungu kwa wapi nimuone, basi kama kweli kwa Mungu huyu nimuone. Unachokitaka wewe tunaona akthar min kulli shay. Alikuwa binadamu anasema nini? Kazi yake kupinga katika kila jambo. Kana linsanu akthara shay'in jadala. Nimesahau kisa kimoja, anasema Saidna Ali alichelewa kuamka siku moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamwamsha kumzindua, fanya ibada, akaambia nimechoka, sio kitu gani. Kama Mwenyezi Mungu anataka niabudu nitaabudu, nitasali, ikiwa ndio nimechelewa ndio kwa Mwenyezi Mungu amenifanya. Ndio sijui wala kisa hicho ukweli wake au hivi. Ikawa Mtume sasa anapiga mikono akasema wakana insanu wakana insanu akthara shay'in jadala. Nitahakikisha kesho nitazame inshallah nipate kukieleza kwanza kabla ya endelea ya kisa hichi, nitazame udhaifu wake au sahihi wake inshallah. Tasimama hapa inshallah kwa leo, aya 54 biidhnillah. Na bihadha naktafi wallahu a'lam.